يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُونُوا قَوَّامِينَ بِالْقِسْطِ شُهَدَاءَ لِلَّهِ وَلَوْ عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ أَوِ الْوَالِدَيْنِ وَالْأَقْرَبِينَ ۚ إِن يَكُنْ غَنِيًّا أَوْ فَقِيرًا فَاللَّهُ أَوْلَىٰ بِهِمَا ۖ فَلَا تَتَّبِعُوا الْهَوَىٰ أَن تَعْدِلُوا ۚ وَإِن تَلْوُوا أَوْ تُعْرِضُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا.
Enyi mlioamini, kuweni wenye kusimamisha uadilifu, mtoao ushahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ijapokuwa ni juu ya nafsi zenu au wazazi wawili na jamaa zenu. Akiwa tajiri au maskini, Mwenyezi Mungu anawastahikia zaidi. Basi msifuate matamanio, mkaacha kufanya uadilifu. Na mkiupotoa au mkajitenga nao, basi Mwenyezi Mungu anajua vyema mnayoyatenda.
يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا آمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَالْكِتَابِ الَّذِي نَزَّلَ عَلَىٰ رَسُولِهِ وَالْكِتَابِ الَّذِي أَنزَلَ مِن قَبْلُ ۗ وَمَن يَكْفُرْ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا.
Enyi mlioamini, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake, na kitabu alichokiteremsha kabla yake. Na anayemkataa Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya akhera, basi huyo amekwisha potelea mbali.
إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا ثُمَّ كَفَرُوا ثُمَّ آمَنُوا ثُمَّ كَفَرُوا ثُمَّ ازْدَادُوا كُفْرًا لَّمْ يَكُنِ اللَّهُ لِيَغْفِرَ لَهُمْ وَلَا لِيَهْدِيَهُمْ سَبِيلًا.
Hakika walioamini, kisha wakakufuru, kisha wakaamini, kisha wakazidi ukafiri, Mwenyezi Mungu hakuwa wa kuwakufiria wala wa kuwaongoa njia.
بَشِّرِ الْمُنَافِقِينَ بِأَنَّ لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا.
Wabashirie wanafiki kwamba watapata adhabu chungu.
الَّذِينَ يَتَّخِذُونَ الْكَافِرِينَ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِ الْمُؤْمِنِينَ أَيَبْتَغُونَ عِندَهُمُ الْعِزَّةَ فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا.
Wale ambao huwafanya makafiri kuwa ndiyo marafiki badala ya waumini, je, wanataka wapate kwao utukufu? Basi hakika utukufu wote ni wa Mwenyezi Mungu.
وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّىٰ يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ ۚ إِنَّكُمْ إِذًا مِّثْلُهُمْ ۗ.
إِنَّ اللَّهَ جَامِعُ الْمُنَافِقِينَ وَالْكَافِرِينَ فِي جَهَنَّمَ جَمِيعًا.
Naye amekwisha kuteremshieni katika kitabu hiki ya kwamba mnaposikia aya za Mwenyezi Mungu zinakanushwa na zinafanyiwa kejeli, basi msikae pamoja nao mpaka waingie katika mazungumzo mengine. Hivyo mtakuwa nanyi mfano wao hao. Hakika Mwenyezi Mungu atawakusanya wanafiki na makafiri wote pamoja katika Jahannam.
الَّذِينَ يَتَرَبَّصُونَ بِكُمْ فَإِن كَانَ لَكُمْ فَتْحٌ مِّنَ اللَّهِ قَالُوا أَلَمْ نَكُن مَّعَكُمْ وَإِن كَانَ لِلْكَافِرِينَ نَصِيبٌ قَالُوا أَلَمْ نَسْتَحْوِذْ عَلَيْكُمْ وَنَمْنَعْكُم مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ فَاللَّهُ يَحْكُمُ بَيْنَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلَن يَجْعَلَ اللَّهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَبِيلًا.
Wale ambao wanakungojeeni mkipata ushindi unaotoka kwa Mwenyezi Mungu wao husema, si tulikuwa pamoja nanyi vile? Na ikiwa ni sehemu ya makafiri kushinda, wao huambia, hatukuwa ni waweza kukushindeni, nasi tukakukingeni na hawa waumini. Basi Mwenyezi Mungu atahukumu baina yenu siku ya kiyama, wala Mwenyezi Mungu hatawapa makafiri njia ya kuwashinda waumini.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Uadilifu ndiyo nidhamu ya maumbile. Na hiyo ndiyo sharia ambayo haiwezi kuwapo ndani yake maoni ya kukhitalifiana. Basi enyi mliomtii Mwenyezi Mungu wa haki na wito wa mitume wake, kuweni macho nafsi zenu katika kuutii uadilifu na kuweni macho kwa ajili ya watu. Mfanyieni insafu walidhulumiwa na msimame imara, si kwa ajili ya kumpendelea tajiri au kumuonea huruma maskini. Kwani Mwenyezi Mungu aliyewaumba matajiri na maskini anastahiki zaidi kuangalia hali ya tajiri au fakiri. Matamanio ndiyo yanompelekea mtu kumili nafsi yake, basi msiyafuate matamanio mkaacha uadilifu. Na mkikengeuka mkaacha uadilifu au mkapuuza kusimamisha uadilifu, basi mjue Mwenyezi Mungu anayajua myatendayo, tena anayajua kwa ujuzi wa ndani, naye atakulipeni kwa mujibu wa amali yenu. Ikiwa njema mtalipwa wema, ikiwa ovu mtalipwa shari. Kwa hakika ujumbe wa mbinguni ni mmoja, kwa kuwa yule mwenye kutuma ni mmoja, naye ni Mwenyezi Mungu. Basi enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mumsafie nia. Na msadikini mtume wake Muhammad, na msadiki aliyokuja katika kitabu chake alichomteremshia, na mtende yaliyoamrishwa humo. Na sadikini vitabu vilivyoteremshwa kabla yake, kama alivyoteremsha Mwenyezi Mungu bila mageuzo wala kusahau. Aminini yote hayo, kwani mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu muumba wa viumbe vyote na malaika, na mwenye kuyajua yaliyofichikana, na vitabu vya Mwenyezi Mungu na mitume wake, na akaikanusha siku ya mwisho, basi huyo ameipotea njia iliyonyoka na ametokomea mbali katika njia ya upotovu. Hakika imani ni kutii haki kusiokuwa na ukomo na kuna kuendelea daima. Basi wanaotaraddad wakababaika si waumini. Hao ambao wanaamini kisha wakakufuru, kisha wakaamini, kisha wakakufuru, na kwa hivyo wakazidi ukafiri wao. Mwenyezi Mungu hatakuwa wa kuwakufiria watu hao hivyo vitendo vyao viovu, wala hatawaongoa kwenye haki.
Kwani kusamehe kwa Mwenyezi Mungu kuna hitaji ya toba na kujingoa na shari na uongofu wake ni kwa wale wanaoielekea haki na wanaitaka. Ewe mtume mtukufu, waonye wanafiki kwamba siku ya kiyama watapata adhabu chungu yenye kuumiza. Hao wanafiki hufanya utawala wa makafiri uwe juu yao na wanawawacha waumini. Basi hebu hivyo wanataka wapate utukufu hawa makafiri? Hakika utukufu uko kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Yeye huwapa waja wake wenye kuamini, na mwenye kutaka utukufu wa Mwenyezi Mungu atatukuka, na mwenye kutaka utukufu wa mwinginewe atadhalilika. Mwenyezi Mungu amekwisha kuteremshieni katika Qurani tukufu kwamba kila mkisikia aya za kitabu nyinyi mnaamini, na makafiri wanapinga na wanakejeli. Na ikiwa hiyo ndiyo hali ya makafiri na wanafiki, na mkasikia kejeli zao, basi msikae nao mpaka waingie katika mazungumzo mengine waache dhihaka zao. Na nyinyi ikiwa hamtofanya hivyo, mkawa mnasikiliza kejeli zao, basi mtakuwa nanyi kama wao katika kuifanyia maskhara Qur'an. Mwisho wa makafiri na wanafiki ni muovu mno, kwani Mwenyezi Mungu atawakusanya wote hao katika moto wa siku ya kiyama. Mtindo wa wanafiki ni kukungojeeni kama anavyongojea mwenye husda na maya, anayetamani mpate masaibu mnapokuwa katika vita na maadui. Mkishinda kwa nusra ya Mwenyezi Mungu na mkafungukiwa njia ya haki, wao huambia waumini hali wao ule ushindi waliopewa wenye imani na Mwenyezi Mungu umewashtusha. Sisi hatukuwa nanyi, kwa maana sisi ni jamaa zenu. Na ikiwa ni zamu ya makafiri kupata ushindi, basi wao huwaendea na kuwaambia, sisi hatukuyashughulikia mambo yenu hata yakawa ni yetu, na hatukukupeni mapenzi yetu, na tukakulindeni na hawa waumini. Yani sisi ni wenzenu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhukumuni baina yenu na hawa wanafiki siku ya kiyama. Wala Mwenyezi Mungu hatowapa makafiri njia kuwashinda waumini maadamu waumini watashikamana na sifa ya imani ya kweli na vitendo vyema.